Letu ni kuhakikisha kwamba tunafikia 03. Huko mbele tunataka tusiwe na maambukizi mapya, lakini tuondoe unyanyapaa kwa wale ambao wanaishi na VVU. Lakini la tatu, tupunguze kabisa vifo vya Watanzania ambavyo vinatokana na VVU na UKIMWI.
Tunaposema asilimia 90 ya kwanza, pia sio asilimia 90 ya Watanzania wote, ni asilimia 90 ya wale walioambukizwa ambao sasa hivi figa ambayo ina estimation ni milioni 1.4. Sio wote wameshajua afya zao. Kwa hiyo hao milioni 1.4 tunachosema kufikia mwaka 2020, labda hata kama takwimu zije ziseme wameshapanda wamefika milioni 2, hiyo ni kitu kingine. Estimation za wale walioambukizwa. Sasa katika wale walioambukizwa, issue ni kwamba asilimia 90 wao wameshajua kwamba wanaishi na virusi.
Tunayo makundi mengine ambayo pia yameonekana kuwa ni muhimu, nayo ni madereva wa malori ya masafa marefu, tuna wafungwa, tuna wafanyakazi wanaohama kufuata ajira. Hawa wanaweza kuwa wafanyakazi wa ujenzi wa barabara, wanaokwenda kwenye migodi, wafanyabiashara za samaki na uvuvi, na wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji kukaa mbali na familia zao katika juhudi za kutafuta kipato.